Crazy Rocket now available on PMBet.
Na yeye pia ampa ujanja Ikangalombo awe bora zaidi Jangwani. Jambo la kwanza, kocha mwenyewe amesema anatakiwa kuzoeana na wenzake, lazima wenzake wajue anahitaji pasi za aina gani ili kuisaidia timu kupata matokeo mazuri. Lakini pia kitu cha pili, anatakiwa kuingia kwenye mifumo ya timu na azijue falsafa zake kuhusu kufunga. Lakini pia anasema kwamba nimemwambia sitaki aweke akilini sana jambo hilo, kwani ishu hiyo sio kazi yake kubwa. Mabao yatakuja tu. Sitaki afanye vitu kwa pressure mashabiki. Naamini baada ya miezi michache Ikangalombo atakuja kuwa mchezaji tegemeo kwenye timu na hatari kwenye ligi endapo akizingatia haya, alizungumza kocha. Pengine Ikangalombo bado anahitaji kupewa muda zaidi.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Kwanza kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, sifa ambazo Miludi.
Hamdi, Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi.
Okay, labda ngoja nichukue hilo Hamdi.
Lazima ungechukua hiyo.
Ambavyo amevisema. Hiyo sio sifa ya mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo. Mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo Betha ni mchezaji anayekuja kuleta majibu, sio maswali tena. Kwa sababu kutoka mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12 sehemu ya dirisha dogo, timu inakuwa inatazama mapungufu yao yako katika eneo lipi. Wanapomleta mchezaji huyu, ni mchezaji anatakiwa kuingia kikosi cha kwanza moja kwa moja. Hilo jambo moja. Lakini jambo la pili ambao anakutana nalo Jonathan Ikangalombo, nimempatia Jonathan Ikangalombo. Mwalimu aliyemsajili sio mwalimu anayefanya naye kazi leo.
Yeah, sure.
Kwa kila mwalimu ana falsafa zake Betha. Inawezekana Saidi Ramovic labda alikuwa anamtaka Jonathan awe so winga, labda anayetembea pembeni, labda ana kati katikati ya uwanja, tunasema labda anavunjikia ndani, labda ndo alikuwa anamtaka awe hivyo. Amekuja Hamdi, hamtaki Ikangalombo sijui awe anavunjikia ndani, labda winga pase. Ndio tunasema miluzi mingi umpoteza mbwa.
Umpoteza mbwa.
Na labda mwenyewe Jonathan wakati labda anaanza kucheza mpaka amefikia pale alipo, labda strength yake labda yeye atokee pembeni zaidi, lakini mwalimu wa sasa hivi anamtaka avunjikie ndani, ni shida. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mwalimu anataka A, mchezaji anatoa B. Kwa sababu tunakuja kwenye kuvumiliana, ambayo ni sahihi kwa mchezaji wa dirisha dogo kuvumiliwa. Kwa sababu Betha, dirisha dogo, ukisajiliwa dirisha dogo, ina maana sisi kuanzia mwezi wa 8, wa 9, 10, 11 mpaka 12, miezi mitano hii, tumeona timu yetu sisi ina shida kwenye eneo la ulinzi. Yaani umeona kama Isla. Umeona kama Isla?
Ana prove.
Yes.
Hahitaji kupewa muda.
Ndio mchezaji wa dirisha dogo Betha.
Lakini ukifanya relation ya kinachoendelea Young Africans unaweza ukaelewa kwa nini Ikangalombo anahitaji muda zaidi.
Kivipi?
Ikangalombo alisajiliwa na Sead Ramovic ambaye falsafa yake ya uchezaji ilikuwa inahitaji wachezaji aina ya Jonathan Ikangalombo.
Ndio.
Yeye alikuwa anacheza heavy metal football, anapenda kushambulia kwa kasi, anahitaji watu wenye kasi zaidi kuliko wale viungo namba 10 ambao wako ndani ya klabu ya Young Africans, na ndio maana tukaona akamleta Jonathan Ikangalombo. Lakini amekuja Hamdi, anaonekana ni muumini kwa namba 10 zile, anahitaji ubongo zaidi.
Sasa unajua shida nini? Hata alivyokuwa huyo Said Ramovic bado hakuwa anapata nafasi.
Hakupata nafasi, walizungumza kwamba ni hakuwa fit kiasi hicho.
Ndo tunarudi pale pale.
Ndio tunarudi kwenye hoja ya kwanza ile.
Hizo sio sifa za mchezaji wa dirisha dogo. Kwa sababu dirisha dogo
Mkeenge, fitness level inawezekana wewe kwenye klabu uliotoka ukawa unajitem ni fit, lakini akaja mwalimu akakwambia wewe hauko fit kiasi ambacho mimi nakutaka.
Basi hiyo shida nyingine.
Sead Ramovic amekuja Young Africans amesema hawa wachezaji hawako fit, lakini sisi kwenye ligi yetu tuko tunazungumza wachezaji Yanga ndo the fittest team kwenye ligi, lakini Sead amekuja ameingia ndani ameprove kwamba nyie hamko fit kama mimi ambavyo nahitaji. Level of fitness inategemeana na mwalimu ana demand nini kutoka kwako.
Okay, sawa Raymond. Mimi nakubali.
Tangu ameondoka Ramovic, amekuja huyu Amdi, ni muda gani ushapita?
Yeah. Chini ya Ramovic hajacheza mechi yote Ikangalombo.
Sawa, tukubaliane hakuwa fiti. Tangu ameondoka yeye Ramovic, amekuja Hamdi,
Ramovic kaondoka mwezi wa ngapi?
ni mwezi wa pili mwanzoni. Ina maana Ikangalombo ana kama mwezi mmoja labda na majuma na wiki tatu, lakini bado tunamwona ana struggle. Na maana tunarudi pale pale,
Yaani ana struggle akipata nafasi au ana struggle apate nafasi.
ana struggle kuingia kikosi cha kwanza. Yaani mimi ningeelewa kama Jonathan angekuwa mchezaji amesajiliwa dirisha kubwa, kwa sababu dirisha kubwa tunaenda kutengeneza timu, yaani tunaenda kutengeneza
Yaani
Team.
timu. Kwa huyu anaweza akacheza ama anaweza asicheze. Betha na Raymond, dirisha dogo ni dirisha la kuja kutoa majibu. Bwana, system yetu kwa kipindi hiki cha miezi minne tulocheza mpaka dirisha dogo fulani bwana alikuwa anatapela, lakini hapa tunamleta huyu, huyu anakuja kuziba gap.
Sasa majibu ndo hapo.
Lakini kama tunamleta huyu, huyu naye ana struggle.
Yaani ndo hapo mkenge utakuja. Aliyemleta alikuwa anahitaji vitu tofauti na aliyekuja sasa hivi ni mwalimu ana vitu tofauti.
Basi tukubaliane kitu kimoja.
Kifalsafa ni walimu ambao wako tofauti kabisa.
Ramovic aliingiza Yanga kwenye mkenge kwa Ikangalombo.
How?
Kwa sababu ili msajili mchezaji, wewe unafahamu leo kuna vitu vingi unavitazama. Weekly touch kiwanjani, fitness yake, timu anachezaje timu inapokuwa haina mpira, anachezaje timu ikiwa ina mpira.
Of course. Ndio.
Sio umeshaelewa?
Ndio.
Na kwa wenzetu labda pia kwenye masuala ya usajili anakuja mtu wa masoko. Bwana, sisi kiufundi mwalimu amtaka mchezaji fulani kiufundi, lakini yeye kibiashara unamuonaje? Sio umeelewa? Kwa sababu wenzetu hawamsajili mchezaji akamtumie peke yake kiwanjani. Wanamsajili mchezaji lakini pia wakatazama nje ya uwanja. Na ndio kuna baadhi ya sajili zimefanyika barani Ulaya, sio za kiwanjani peke yake, pia sababu za kibiashara ambazo kwa Afrika mimi sioni kama ni sana.
Mkenge.
Ina maana mwalimu mpaka anasema bwana, namtaka huyu. Huyu mimi namtaka. Hata kama angalia vitu vingi, lakini kama nasema namtaka huyu, afu anakuja hapa anasema huyu hayuko fiti, mwalimu katuingiza chaka.
Mkenge. Sifa moja ya Chama akiwa ndani ya klabu ya Simba, watu walikuwa wanalalamika kwamba ni mtu ambaye hapendi ku track back pale ambapo anapoteza mpira.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini alivyokuja Young Africans ana track back. Kwa nini ana track back akiwa Young Africans, lakini pia akiwa Simba alikuwa track back?
Kila timu ina ngoja nikwambie kitu Raymond. Umeona kwenye modern football kila timu ina mchezaji wake ambaye anakuwa ni free role. Duniani mimi sijawahi kuona free role yoyote yule ambaye anaenda ku track back. Sijawahi kuona.
Ngoja.
Ambao Chama Japalo hiyo Yanga.
Mchezaji mwenye free role ya Young Africans ni nani?
Azizi ushawahi kuona ku track back?
Azizi ya track back.
Hivyo unajua ku track back kaka?
Kaka wewe ku track back yako sijui unaichukuliaje, lakini ku track back ni kwamba kuna muda timu haina mpira, tunahitaji wote tuwe nyuma ya mpira na inawezekana tukiupoteza.
Ambaye Azizi unamuona anafanya hizo shughuli.
Sasa yani kila mchezaji anatoa na mpaka pale mwisho wake unapoishia.
Kwa sababu huyo Azizi anategemewa zaidi timu inapokuwa na mpira. Kwa sababu bwana huyu ni mtu pasa. Anaweza kupasia, anaweza kushoot, ana maarifa. Sio umeshaelewa? Mtu huyo ambaye labda yeye ndio moyo wa timu kwenye kushambulia, hauwezi, ndio maana yeye kiwanjani ni free roll.
Mkenge, hiyo free role ya mchezaji kwenye modern football imeondolewa na haipo sasa hivi.
Sasa hivi
Twende kwenye timu kubwa ambazo zinacheza modern football. Mchezaji free role, mwenye free role Manchester City nani?
Manchester City kaka hujui ni hivyo, ni vile tu Gundogan anaelekea mwishoni.
Nani mwenye free role? Yaani ambaye hataki kukaba mpira ni nani?
Yaani sio kama hataki kukaba ndio eti asimame, lakini sio kutrack back kusema bwana huyu kaingia kiwanjani kutrack back.
Yaani ambaye ana track back. Jukumu lake mama ni kutengeneza nafasi.
Okay, ndo
Ni kama fullback, jukumu lake mama ni kukaba.
ni kujilinda.
Lakini anaenda anatengeneza nafasi. Ndo modern football ilivyo. Kila mtu anaongezewa majukumu kutokana na nafasi aliyokuwepo.
Messi ana track back.
Ndio maana nakwambia hao watu timu kubwa sana cheza ligi ya Marekani.
Sawa. Ngoja kwanza.
Ligi ya Marekani utaweka ligi kaka.
Mjadala umekuwa mrefu.
Messi hata alikuwa anacheza mpira wa ukweli Ulaya alikuwa na track back.
Ndio mpira huo, mpira wa ukweli kaka wa Messi ambao tumeuona. Mimi nitakupa hii miaka 10. Hii miaka at least miaka 8 sasa hivi ambao ndo modern football imeingia pase. Messi alikuwa yupo kwenye